Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaendelea na hadithi ya pili, na leo tumefikia katika nguzo sita ya iman, nayo ni an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah amesema, wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari, maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, mema yake na mabaya yake. Wa huna aada sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alfi'la wa tu'min, na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amerudia kitenzi na uamini, yani wa tu'min. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa akhbirni anil iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Alafu Mtume akarudia tena akasema wa tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Hii neno wa tu'min katika almalaika Mtume hakurudia. Wa kutubihi Mtume hakusema wa tu'minu bi kutubi, wa tu'minu bi rusulihi, hakurudia neno hii wa tu'min. Lakini katika al-imanu bil qadar Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia akasema wa tu'min bil qadar khairihi wa sharrihi. Sasa Sheikh rahimahullah asema wa huna aada sallallahu alayhi wasallam al-fi'la wa tu'min, na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amerudia kitenzi na uamini wa tu'min. Hii ni kwa sababu gani? Li ahmiyati al-imani bil qadar, kwa ajili ya kuonyesha umuhimu mkubwa wa kuamini qadari. Lianna al-imana bil qadari muhimun jiddan wa khatirun jiddan, kwa sababu kuamini qadari ni jambo la muhimu sana na pia vile vile ni jambo la hatari sana. Wal imanu bil qadari yatadhammanu arba'ata ashya, na kuamini qadari kunajumuisha mambo manne. Leo inshallah tutataja jambo moja peke yake. Al-awwalu, jambo la kwanza ni an tu'mina bi'ilmi llahi al-muhit bikulli shay'in jumlatan wa tafsila, ni uamini kuwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inahusisha kila kitu kwa ujumla na kwa undani. Dalilu dhalika, ushahidi wa hilo, umumul adillati mithlu qawli llahi ta'ala, mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ujumla wa dalili. Mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amesema wallahu bikulli shay'in alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Wa khususul ilmi bil ghaib, na pia ujuzi wa pekee wa mambo ya ghaib. Waqad qala Musa alayhi salatu wassalam, na Musa alayhi salatu wassalam alisema la yadhillu rabbi wala yansa, yani hawezi kutojua wala kusahau kile alichokijua. Waqad dhakara Allahu azza wa jalla al-ilma fi ayatin kathiratin jumlatan wa tafsila, na Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja elimu Katika aya nyingi sana kwa ujumla na kwa ufafanuzi pia. Qala Allahu azza wa jalla fil jumla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa mjumla, wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Wa qala ta'ala, na asema tena katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat, Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ameziumba mbingu saba. Wa minal ardi mithlahunna, na ardhi kwa mfano wa hizo. Yatanazzalu al-amru bainahunna, amri zake zinashuka baina yao. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mjue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Ai akhbarana kam bihadha, yani ametujulisha kwa kusema lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mjue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekizunguka kila kitu ukijua vilivyo kwa elimu yake. Sheikh asema hadha mujmalun, huu ni ufafanuzi wa ujumla wa mukhtasari. Amma tafsilu faqala Allahu ta'ala, ama kwa ufafanuzi wa kina basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa indahu mafatihul ghaib, na kwake ziko funguo za mambo ya ghaib. La ya'lamuha illa huwa, hakuna atakayezijua ila yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, naye Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyo katika nchi kavu na baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na hakuna jani linaloanguka linalodondoka ila Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Kalimatu ma, hii ma wa ma tasqutu, Sheikh asema kalimatu ma ismun mausuli, ni jina la kuunganisha. Wa kullu ismin mausulin fahuwa mufidun lilumum, kila jina la kuunganisha huleta maana ya ujumla. Fa kullu shay'in fil barri Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu, hivyo basi kila kitu kilichopo katika nchi kavu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Wakadhalika kullu shay'in fil bahr, na kila kitu kilichopo baharini vile vile Allah anakijua. Fallahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakijua pia. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama tasqutu min waraqatin, na hakuna jani linaloanguka, ay waraqatin fi ayi shajaratin illa ya'lamuha, yani hakuna jani lolote linaloanguka katika mti wowote ule isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Ya'lamu mata saqatat, Allah subhanahu wa ta'ala anajua lilipoanguka, lini lilipoanguka. Wa aina saqatat, na wapi litaanguka. Wa kaifa saqatat, na vipi jani kama hilo litaanguka, Allah anajua. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala aendelea katika aya anasema, wala habatin fi dhulumatil ardh, wala punje, yani mbegu katika giza la ardhi, wala ratbin wala yabisin, wala kinyevunyevu wala kikavu, illa fi kitabin mubin, ila kimo katika kitabu kinachobainisha. Sheikh asema ai habatin, yani Hakuna mbegu yoyote, sawaun kanat kabiratan au saghiratan, sawa mbegu kama hiyo iwe ni kubwa kiasi gani, iwe ni ndogo kiasi gani, fi dhulumatil ardi, katika giza la ardhini, illa ya'lamuha Allahu azza wa jalla, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazijua zote. Fa idha qaddarna anna habbata burrin, basi tukikadiria ya kwamba ile chembe moja ya ngano, ghasat fi qa'il bahr, imetumbukia chini kabisa kwenye kina cha bahari. Fafauqaha tinun, juu yake kuna matope matope. Wa fawqa tini maun, na juu ya matope kuna maji. Wa kana dhalika laylan, na ikawa imetokea wakati wa usiku, ai fi dhulmati llaili, yani katika giza la usiku. Wa kanat as-samau mumtiratan, na mbingu zikawa zinanyesha mvua. Walghuyumu mutalabbidatun, na mawingu yamekusanyika kwa wingi. Fahadhihi dhulmatul matari wa dhulmatul ghuyumi, basi hayo inakuwa ni giza la mvua na inakuwa ni giza la mawingu. Wa kana aljawu mughbiran, na hali ya hewa ikiwa ni yenye vumbi. Fahadhihi aidan dhulmatun, basi hilo nalo ni giza pia. Pamoja na giza zote hizo, fayalamu Allahu azza wa jalla alhabbata fi dhulumati al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala anajua hiyo punje, hiyo mbegu katika giza la ardhi. Wala ratbin wala yabisin, na hapana kitu kilicho na unyenyekevu wala kilicho kikavu, illa fi kitabin mubin, ila kimeandikwa katika kitabu kilicho wazi. Sheikh asema wa idha haqqaqa al-abdu al-imana bi'ilmi llah, na pindi mja atakapothibitisha kwa yaqin imani juu ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu jalla wa ala muhitun bikulli shay, na ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu anajua kila kitu kwa undani. Aujaba lahu alkhawfa min Allah, hilo basi humlazimisha mja awe na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa khashyatuhu waraghbata fima indahu jalla wa ala, awe atakuwa ni mwenye kumcha na akawa ni mwenye unyenyekevu na akawa anatamani yale yaliyoko kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Lianna kullu harakatin taqumu biha fallahu ya'lamuha, kwa sababu kila haraka ambacho kwamba zinazofanyika, kila haraka inayoendelea na kufanyika, basi fallahu ya'lamuha, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana ujuzi kamili juu yake. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.